Serikali imepigwa jeki katika juhudi zake za kuangamiza viwavi jeshi ambao wamevamia maelfu ya ekari za mashamba katika maeneo mbalimbali humu nchini. Shirika la Chakula na Kilimo Ulimwenguni limetia saini mkataba na serikali wa kutoa mitego ya kuwaua wadudu hao kwa wakulima. Mwanahabari wetu wa masuala ya biashara Dennis Otieno anatupasha zaidi.
Viwavi jeshi ni wadudu ambao wamesambaa kwa kasi tangu walipovamia mashamba tofauti humu nchini mwezi Machi mwaka huu. Aidha, wadudu hawa wamekuwa kero kubwa kwa wakulima baada ya kusababisha uharibifu kwa mimea. Na sasa serikali inadai kuwa imetambua mojawapo wa njia mwafaka ya kuangamiza wadudu hawa kupitia aina hii ya mtego.
So we are creating village fall armyworm control system, where now villages become responsive in identifying whether this deadly worm is available in their area.
Shirika la Dunia linalodhibiti chakula na kilimo FAO limeikabidhi serikali mitego hii kuangamiza viwavi jeshi. Kimsingi, mitego hii inatiwa kemikali spesheli itakayotumika kuwavutia viwavi jeshi wa kike shambani kisha kuwaangamiza.
Traps will also disrupt the multiplication of this fall armyworm, in the sense that the females are the ones which are being attracted, and if you trap most of them, then we are reducing the potential to multiply.
Serikali imetambua mashamba 80 kuanzisha mradi huu na itaeneza hapo baadaye kulingana na mafanikio. Kufikia sasa, serikali imetumia zaidi ya shilingi milioni 4 kupambana na kero la viwavi jeshi kwa wakulima. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.